Naitwa Rukia Wahabi Mohamed, ni kutoka Idara ya Umwagiliaji Maji Zanzibar kupitia Wizara ya Kilimo, lakini hali kadhalika nimo katika mradi wa uhimilivu wa mfumo wa chakula Zanzibar, ambao tukisema chakula tunahusisha kwa asilimia kubwa ni nini? Ni ubwabwa. Kwa hiyo leo tutajaribu kuonyesha jinsi mradi wa uhimilivu wa chakula ulivyowaandaa wakulima wake katika kuwapa elimu mbalimbali ambayo imewafanya wafikie pazuri leo mpaka tukaweza kupata mchele wetu wa Zanzibar. Tunaweza tukasema kwamba tumeupata mchele wetu wa Zanzibar kwa sababu mradi wa mfumo wa uhimilivu wa chakula umetupa mafunzo mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali ya mabonde ya umwagiliaji maji. Kwa mfano bonde la Mtwango, Kilombero, Cheju, Wapimwera, hali kadhalika kwenye maeneo mengine ya Pemba. Lakini leo kupitia huu mradi wa uhimilivu wa chakula tulivyoona kwamba elimu waliotupa ni njema na imetupa manufaa, basi tukaona na sisi tuitumie katika eneo letu. Kwa hiyo kama tunavyoona huu hapa mpunga, huu mpunga tumeupanda kwa masafa ya sentimita 25 kwa 25. Mradi wa uhimilivu wa chakula umetupa mafunzo haya ya kutumia masafa ya sentimita 25 kwa 25 baina ya mche na mche, mstari na mstari. Tutajaribu kuwaonyesha na nyinyi wapenzi wetu, ili na nyinyi muweze kwenda kujifunza katika maeneo yenu sentimita 25 kwa 25 jinsi inavyoweza kuleta machipu mingi, hali kadhalika na kuweza kupata kipato kikubwa. Wacha tuone hapa, tunaona demonstration yetu hii hapa kutoka mche huu na mche huu ni sentimita 25, lakini tukihesabu machipu ni mengi: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Shuke hili hapa lilipandwa kwa chembe, lilipandwa kwa mche mmoja tu. Kwa hivyo tumeona huu mradi wa uhimilivu wa mifumo ya chakula una mantiki kwa wakulima. Kutoka mche mmoja kwenye shuka hili hapa tumepata machipu mangapi? 25. Hebu tuangalie chipu jingine la pili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Kwa hiyo shuke la pili tumelikuta kwamba lina nini 28, hili hapa ina 25. Kwa hiyo tukiangalia kwa mantiki hii ya spacing ama mpando huu wa sentimita 25 kwa 25 una tija kwa mkulima yoyote yule ambaye ataamua kujikita katika uzalishaji wa zao la mpunga. Tushukuru sana mradi huu wa uhimilivu wa chakula. Elimu hii waliotupa ina manufaa. Ina manufaa kwa sababu mbali na demonstration hii, huko nyuma tushalima, walitufunza, tukalima, tukavuna na tukaona matokeo yake. Kwa hiyo tukajikuta kwamba mkulima wa kawaida ambaye ana hali ya kawaida, endapo ataushughulikia mpunga wake vizuri kwa kupanda hii sentimita 25 kwa 25, basi katika robo moja ya square mita 1000 ambayo ametumia urea kilo 26 akatumia na TSP kilo 13, basi mkulima huyu na vile vile akaweza kuihudumia konde yake vizuri, aidha kwa kutoa magugu, kutibu wadudu pamoja na maradhi. Basi mkulima aliyekuwa hajapata basi anapata kuanzia polo 8. Lakini yule mkulima ambaye kwa kigezo kile kile cha square mita ile ile niliyoitaja awali, ambaye atafanya vizuri na akafaulu, basi hatuna la kusema zaidi ya kumwambia mkulima amehongera. Vipi amehongera? Kwa sababu unajikuta kwamba unapata katika robo moja vipolo 16. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mradi wa uhimilivu wa chakula kama ulivyo slogani yake, ama kweli unamfikisha mkulima katika malengo yaliyokusudiwa, na malengo yenyewe ni kuweza kujikimu kwa chakula, hali kadhalika na kuweza kujihakibiza kwa msimu mwingine.